Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwa neema yake katupa uhai mpaka wa jioni hii ya leo tukaweza kukutana tena kwenye darsa ya fiqh, kitabu Matnu Abi Shujaa. Kitabu hiki kinazungumza fiqh ya madhhabu Imam Shafi radhiyallahu anhu. Kwa hiyo kama kawaida, jana tulimalizia mlango wa mambo yanayosababisha kukoga, mambo yanayosababisha mtu akoge kisheria. Kwa jana tulisimama hapo, leo tutakuwa katika sunna za kukoga. Tunaanza na faraidu al-ghusl, faslu fi faraidi al-ghusli wa sunanihi. Si ndio hapo jamani? Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa rahimana jami'an. Faslu fi faraidi al-ghusli wa sunanihi. Anasema upambanuzi wa nguzo za kuoga na sunna za kuoga. Tulishajua visababishi vya kuoga. Sasa leo tunasoma nguzo za kuoga. Nguzo za kuoga. Ikikosekana nguzo, kuoga huko hakuna maana, kutozingatiwa kisheria. Yaani ukishapatwa na moja ya sababu inayokulazimisha kuoga kisheria
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
na unajijua wewe unatakiwa ukoge, sasa umeshaandaa maji yako ya kukoga, unataka kukoga, kuna nguzo lazima uzipitie ili sasa kule kukoga kwako kuwe kukoga kwa sheria, na lile jambo ulilonuia kukoga liondoke, ili uruhusiwe kufanya mambo mengine.
Assalamu alaikum.
Kwa hiyo Shekhe anasema wa faraidul ghusli thalathatu ashiya, anasema na nguzo za kuoga ni mambo matatu, yaani nguzo ziko tatu. Mnakumbuka kwenye mabadi ufiqhia nguzo za kuoga zilikuwa ngapi? Mbili: nia na kueneza maji mwili.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Lakini Shekhe
Assalamu alaikum.
Abi Shujaa yeye anasema nguzo ziko tatu. Sisi tumeelewana? Nguzo ziko tatu. Kwa hiyo kwanza unachojifunza hapa ni kwamba kwenye madhehebu moja, wanazuoni wa madhehebu moja wanaweza wakatofautiana kwenye kuhesabu vitu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Sheikh Omar Abdul Jabbar kwenye mabadi ulfiqhia, yeye nguzo za kuoga ni mbili tu. Huyu wa Matn Abi Shujaa anasema nguzo za kuoga ziko tatu, lakini kinachotegemewa kwenye madhehebu ni nguzo Mbili. Sisi tumeelewa na nguzo ziko mbili kwenye madhehebu ya Imam Shafi, kinachotegemewa kwamba nguzo ziko mbili, kwa sababu hii ya tatu walioisema hawaihesabu kwenye nguzo za kuoga, na tutakuja tutaiona. Kwa anasema wa faraidul ghusli thalathatu ashiya, nguzo za kuoga ni mambo matatu. Moja ya kwanza kabisa anasema ania. Kwanza ni nia, uwe na nia ya kile unachooga, sawa? Kama unaoga janaba unuie kwamba mimi naoga kuondosha nini? Janaba. Kama unaoga hedhi unuie mimi nanuia kuondosha hedhi. Kama unaoga nifasi unuie mimi naondosha nifasi. Si tumeelewana? Kama unamkogesha maiti unuie kumkogesha nani? Maiti. Kwa hiyo nia, nguzo ya kwanza ya kuoga ni nia. Mtu ana janaba, ana hedhi, ana nifasi, ana wilada, kaenda tu chooni kajimwagia maji prrr, bila nia ya ile aliyokwenda kuogea, kama ni janaba, kama ni hedhi, kama ni nini, haliondoki kisheria, kwa sababu innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yanalipwa kwa nia. Kwa hiyo uwe na nia kwamba unaondosha nini? Janaba. Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya kwanza ya mtu anayekwenda kuoga.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Nguzo ya pili, wa izalatu najasati
Assalamu alaikum.
in kanat ala badanihi. Unaona sasa hii kuondosha najisi, wa izalatu najasati, na kuondosha najisi, in kanat ala badanihi, ikiwa kwenye kiwiliwili. Shekhe ameifanya kuwa nguzo, sisi tumeelewa, ameifanya kuwa lakini vitabu vingine na mutamadi sio nini, sio nguzo, kwa sababu wewe ukioga kile kitendo cha kuoga kinaondosha nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hiyo najisi. Sisi tumeelewa. Kwa hiyo kwa mpangilio wa shekhe wa Matni Abi Shujaa anataka ukitia nia na mwili wako una najisi, kitu cha pili kinachofanya kwanza ni kuondosha ile najisi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Sisi tunaelewana? Kwa mujibu wa shekhe wa Matni wa Abi Shujaa, ukishatia nia ya kuoga, kitu kinachofuata kama mwili wako una najisi, unatakiwa uitoe ile najisi. Ndio nguzo ya pili. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni kutia nia, lakini nguzo ya pili ni kuondosha najisi ikiwa kwenye mwili, kwa sababu kinachooga hapa ni mwili, sio nguo. Tatu, anasema wa isalu lmai ala jamii shari wal basharati, na kuhakikisha maji yamefika kwenye ngozi, kwenye nywele zote na ngozi yote. Uhakikishe maji hayo ya kuoga yamekienea kiwiliwili, nywele pamoja na ngozi. Sasa kwenye madhehebu ya Imam Shafi nguzo ni mbili, nia na kueneza maji nywele pamoja na ngozi. Hii izalatu najasi Sio muutamadi. Kuondosha najisi sio, kwa sababu wewe hata ukiwa na najisi ukioga yale maji yatafanya nini? Yataiondosha ile najisi moja moja kwa moja. Labda iwe ni najisi ambayo haiwezi kuondoka na hayo maji ya kuoga. Lakini najisi, mfano wewe umeenda chooni unataka kuoga janaba, imetokea bahati mbaya umejikojolea mguuni, ukanoea kuoga, yale ule maji si yatafika mpaka mguuni, ule mkojo utaenda zake, utaondoka. Si tumeelewana? Lakini tunafata utaratibu wa shekhe wa kitabu alivyosoma, na wewe utajua kufanya hivi sio tatizo.
Ongeza sauti ya shehe.
Yaani umetia nia alafu ukaondosha najisi alafu ukaeneza kiwiliwili chote maji, sio tatizo.
Ukishaongeza hii sauti inakuwa ni
Lakini tu nataka ujue kwamba linalotegemewa na madhehebu ya Imam Shafi, nguzo za kuoga ni ngapi? Mbili tu, nia na kuhakikisha kiwiliwili kimepata maji, nywele pamoja na ngozi. Akisema pamoja na ngozi, sio kwamba kucha hazihusiki, kucha nazo zinahusika. Maanake kucha ziko juu ya ngozi. Sasa mtu asije akasema mimi kwenye kucha zangu mimi siweki maji, maanake shekhe amesema ni kueneza maji nywele zote na ngozi pamoja na kucha. Shekhe anasema hizo ni nguzo tatu.